That you go to step out as the coach?
I
Or you'll just go back to mold your team so that you can prepare for the next competition? Because we have Copa America in the South American teams, in the European teams, we have Euro, we have a lot of competition. Does it mean that when you are eliminated, that is the end of you? You as a coach, you're going to step aside?
I think it's sad that they're stepping aside because for me, I'd say you've been with this team. You've seen, you've trained them, you've seen their mistakes, you've reached the level that you managed to reach. Yeah, if you're as in, mi naona kwa upande wangu, as a coach, I would maybe go back, restructure.
Kiasi kiasi tu. Naambiwa tuko na Jeff Wanjala kutoka Ruiru. Jeff Wanjala, karibu sana TV47.
Mambo vipi Boni?
Ah, safi sana, karibu sana World Cup Xtra hapa TV47. Ruiru wanasemaje?
Ruiru wako sawa?
Naona mko shega shega.
Tunafuatilia kwa ukaribu.
Sasa nipatie maoni yako. Brazil leo wanachuana dhidi ya Norway. Maoni yako ni gani? Nani pale ataibuka mshindi?
Timu yangu hapo ni Brazil. Ya Brazil ndio naishabikia hadi mwisho.
Yes.
Timu zenye nataka zitoke kwanza ni France na Argentina. Kwanza Argentina iliniboa sana ikifunga hiyo bao ya tatu.
Kwa nini unataka wale Argentina watoke ama ni kwa maana
Argentina na France ndio nataka watoke wote.
Kwa nini sasa unataka watoke na a lot of people wana enjoy mpira ya Argentina, ya Brazil?
Ndio hiyo sasa, hiyo ndio sasa swali.
Ehe.
Ujua sasa beti yote inaangukia France na Argentina. Kila mtu anajua kuwa ni France na Argentina ndio wako fainali, ama kati yao wawili ndio wanachukua kikombe. Lakini kwangu mimi
Yes.
natakia timu ingine ichukue hii kikombe ya World Cup.
Yes. Timu kama gani? Tuko na timu mingi sana Morocco.
So timu natakia France na ni Brazil na Spain wakuwe fainali, lakini sana sana Brazil wachukue kikombe juu Spain wamekataa kuweka Raya, wameweka Raya kwa benchi sana.
Yes. Kwani wewe ni shabiki wa timu gani pale Uingereza?
Mimi ni wa Arsenal.
Lakini sasa uliona jana ule goalkeeper wa Ufaransa Maignan amecheza vizuri. Atamtoa kweli David Raya, atamtoa ule goalkeeper?
Ndio, hata ukifuatilia sana ukienda La Liga, hata si ndio first goalkeeper.
Yes. Yes.
Yeah. Lakini ni venye Raya hajapewa nafasi. Siku hiyo kocha atamjaribu hata kama ni game moja, utapata anamweka benchi sasa.
Yes. Lakini pia ukiitwa kama wewe ni goalkeeper, David Raya ameitwa pale kwenye timu ya Ufaransa, si pia hiyo imetosha?
Imetosha, nakubali, lakini kenye huyo kocha angefanya ndio huyu ni favourite wake.
Yes.
Sasa angesema wacha hata aanzishe Raya kwa zile group stages tu peke yake.
Yes. Niko na kaka Zema hapa nataka kuuliza swali.
Ni sawa.
Wanjala,
Yes sir.
wewe unajua kuna mchezaji ambaye anajulikana kama Unai Simón ambaye ndio goalkeeper number 1 wa timu ya taifa ya Uhispania. Alafu kuna David Raya ambaye ni goalkeeper namba 2.
Yes, namjua. Yes.
Ukiangalia Unai Simón ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi sana za kimataifa kuliko au magolkipa wote watatu ambao mwalimu wa Uhispania amewaita. Wewe hauoni kwamba ukitoa goalkeeper wako mzuri ukiweka your second choice goalkeeper unauza mechi wewe kama kocha?
Najua hapo, najua naelewa vizuri kwa Unai Simón ameweka historia kwa national teams zote, naelewa hivyo. Lakini sasa angejaribu tu group stages peke yake.
Yaani Wanjala, raha yako tu ilikuwa ni David Raya apewe mechi, si ndio?
David Raya apewe hata kama ni game moja.
Na sasa anaweza pewa game moja, na hiyo akipewa kama quarter final acheze ndio wapigwe hata tatu mtungi.
Achome.
So ombi langu ilikuwa tu ni hivyo, lakini ni sawa. But yes.
Wanjala, nikuulize swali. Jana uliona wale Ufaransa wakicheza dhidi ya Paraguay. Unafikiri ni wapi wale Paraguay walikosea kwenye mechi ya jana?
I think finishing yao ndio ilikuwa shida na media haikuwa strong hivyo. Yeah. So ile ujue once mna defend sana na mnapushiwa hivyo hivyo ndio makosa hutokea, either goal ama penalty mconcede.
Yes. Yes.
So hiyo ndio ilikuwa shida yao sana.
Yes.
Lakini walijaribu.
Yes.
Yeah, walijaribu na walikuja kwa game wakijua Timu tunaenda kupatana nayo si timu ndogo, ni timu inatuzidi.
Yes. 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 Yes.
So tujitume kama vijana wa nchi, unaona, tuuze nchi yetu.
Yes. Ya mwisho.
So France nao wakakuja kama wanawadharau wakisema, ah, hii ni timu ndogo tunaipitia tu.
Yes.
That's the same way venye Argentina wamefanya kwa Cape Verde, na Cape Verde nao wakaprove pia wakisema ndio mara yetu ya kwanza, lakini tuko na game.
Ya mwisho tukimalizia malizia, nauliza wewe kwa upande wako, who is the real GOAT kati ya Ronaldo na Messi?
Mimi ni mtu wa Ronaldo na niko na sababu.
Sababu, nipatie sababu.
Sababu yangu ni
Yes.
kila ligi Ronaldo ameenda amekuwa akitamba.
Kweli?
Kila timu Ronaldo anaenda amekuwa akitamba.
Kweli?
Na si kila timu Ronaldo ameenda amekuwa na ile forward mzuri ya kumpea.
Yes.
Amekuwa ni mtu anaweza tafuta kutoka nyuma akikuja.
Yes.
Lakini Messi
Yes.
ni talent iko ndani ya damu, lakini amekuwa akipatana na forward za kumfeel vizuri pia.
Yes. Yes.
Yeah. Na Ronaldo hata kama kimeumana aje, ataitafuta from nyuma, akuje na ajiprove.
Yes. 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 Shukrani sana Wanjala kwa kutegea show.
Sawa sawa, asante. Na mimi sorie.
Malaisa na Wanjala.
Asante.
Asante salimia coach.
Asante, asante.
Unajua Boni, mjadala wa who is the GOAT tulimaliza group stage.
Yes. Yes.
Huo mjadala tulimaliza group stage. Lakini Wanjala ameleta mjadala mwingine mzuri ambao ndio mjadala kule mtaani, Unai Simón na David Raya, who is the best?
Yes. Yes.
Unajua kocha pia na yeye anaangalia experience ya mchezaji.
Experience.
True.
Kweli?
David Raya ni kipa mzuri ndio ndani ya klabu ya Arsenal, alishinda naweza nikasema back to back Golden Glove kwa ligi ya Premier nchini Uingereza, lakini ukija kwa experience ambayo ako nayo kwa timu kwa timu ya taifa, Unai Simón moja kwa moja na kwa frontline kwa upande wa mwalimu wa timu ya taifa Hispania.
Timu ya taifa.
Kwa hivyo sidhani kama mashabiki wa Arsenal, tuambie tu kweli na si kwa ubaya, msitarajie David Raya kuweza kupewa mechi venye kuko saa hii.
Msitarajie hata mashabiki
Na hiyo iko sawa, na hiyo iko sawa kama mimi Manchester City ninapo
Msitarajie.
kiasi kiasi tunakuja kumalizia, tunaenda break kiasi commercial.